Aklu amwali nnasi bilbatil, kula mali ya watu kwa dhulma na khiana. Kila tonge utakalokulitia mdomoni kwako la haramu utakuja kuchomwa. Kila dhulma uloifanya, yatima ulochukua haki yake, huyo mjane ulochukua haki yake, wewe ukajiona mambo mazuri, naweza kununua gari mzuri, naweza kufanya hivi na hivi, kumbe yale mali ni ya haramu. Wale wanaokula mali ya haramu, Allah subhanahu wa ta'ala mali ya yatima akasema, innama yakuluna fi butunihim nara wa sayaslawna sa'ira. Hapa unakula vipande za moto, na huko mbele Allah subhanahu wa ta'ala anasema tumemwandalia sa'ir. Kule kula mali ya watu, ndugu yangu, kwa haramu, nyang'anye huyu, fanya ghishi hapa, mrushe huyu, fanye huyu, unajiona mwerevu sana wewe ndugu yangu. Riziki uloandikiwa ni zile zile. Omba kidogo kile Allah subhanahu wa ta'ala amekupa akutilie baraka, ni khairun min kathirin, ni beta, ni nzuri zaidi kingi ulokusanya kwa njia ya haramu. Upate kile kidogo, upate salama ndugu. Sasa ni muhimu ya alahbabu fillah, yaumul hasra ni siku ya majuto, kutojuta mali ya dhulma ya khiana specifically ya watu madhaifu ambayo wana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe unaona ni madhaifu waweza kuwaonea. Alqawiyu huwa Allah, ni Mwenyezi Mungu mwenye kusimamia kesi yao ni Allah, ahkamul hakimin, atakuhukumu. Utakuja kujuta siku ya Kiyama. Kila ndururu umejiona ulikuwa na nguvu. Ndugu yako amewacha mali, amewachia watoto wake, mke wake, leo wanaomba, wanahangaika, wewe mali ukaenda nayo, ukawanyang'anya, ukajiona wewe merevu sana. Ama ndugu zako, baba amewacha mali, kila kitu, kila moja ana haki ya kurithi, wewe ukaenda yote, ukaenda nayo kila kitu, unajiona hakuna kama wewe. Ujue wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, kuna siku utakuja kurudi mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, na utakuja kujuta ukiwa umefanya mabaya.